The People's Deputy President Rigathi Gachagua.
Wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, nina wasalimu hamjambo. Asante sana mashabiki wa hichi kituo ambao tuliweza kuchanga tukanunua hii stand 3000. Mwenyezi Mungu awabariki. Hii stand imefika Kisii hii leo siku ya Jumatano. Mwenyezi Mungu awabariki, awaongezee mahala ambapo mliweza kutoa. Karibu tusonge mbele, tuchape siasa. William Ruto, the president, has been embarrassed in Ol Kalou, Nyandarua County by Nyandarua Senator John Methu. Mnaelewa leo Jumatano ya tarehe 10 na yani tarehe 8 kuniradhi mwezi wa 4 ilikuwa ni hafla ya mazishi ya mbunge wa Ol Kalou Bwana David Kiarahu, na watu wengi walifika including Rigathi Gachagua, including the president himself William Ruto and Kithure Kindiki. But ladies and gentlemen, Rigathi Gachagua was welcomed. Rigathi Gachagua aliweza kukaribishwa na shangwe kwa nderemo jina lake lilipotajwa na Bwana John Methu.
Tumeambiwa na huyu Mheshimiwa Kwenya leo hapana siku ya siasa, na mimi nataka nikubaliane na hivyo. Na kwanza kabisa Mheshimiwa Rais William Ruto, bado mimi ndio John Methu, bado ni mimi, sijabadilika, bado ni yule John Methu wa zamani. Na ile maneno Mheshimiwa Kwenya unaogopa ati nisiseme hapa, sitasema, lakini ukinisukuma nitasema. Kwa hivyo nipatie tu nafasi mimi niomboleze Mheshimiwa Kiarahu. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuambie nikiwa hapa, kwa sababu sijakuona kwa siku nyingi. Kwanza nikuambie mimi kama John Methu, an adult of sound mind, senator wa kaunti ya Nyandarua, mimi ninakuheshimu sana. Na kuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, na kuheshimu kama amiri jeshi mkuu, na kuheshimu kama mzazi, kwa sababu watoto yako ni warika yangu. Lakini hata kama ninakuheshimu Mheshimiwa Rais, jambo moja tu ujue, na kuheshimu, lakini mimi sikuogopi. Na nimekubali. Sawa, nimekubali sana. It is important kusema mimi hata unipige, hata univuruge, hata ufanye nini Mheshimiwa Kwenya, kwani senator wa hapa ni nani? Hata yeye mheshimiwa. Okay, then we shall put something else. Sawa. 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 Nitwakirwo uria tuguthie na noguo tuguikara no gwa kahinda kanini. But what I was telling you, Mr. President, mimi nataka nikueleze jambo moja peke yake kama senator wa hapa. Sasa nikisema Mheshimiwa Rais, tulikuwa na wewe pale kwa Mama Mukami Kimathi, ukatuambia barabara ya kutoka Kinamba kwenda Karangatha kwenda kwa haraka itawekwa lami na haijawekwa. Nimepiga siasa gani? Mheshimiwa Rais, nikikueleza tulikuwa na wewe Shamata, ukatuambia barabara ya kutoka hapa Kariamu kwenda Kaka kwenda Shamata itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuwa hapa ukasema hii stadium ya Ol Kalou ndani ya mwezi 10 itakuwa imemalizika na haijamalizika. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa ukatuambia barabara ya kutoka Ndonyonjeru kuja mpaka hapa itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa tarehe mwezi wa 10 2022 Ukatueleza kuwa barabara ya kutoka huko Murungaru kwenda mpaka Turasha kwenda mpaka huko Gilgil itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Unajua Mheshimiwa Rais, marafiki yako ni wale watu wanakuambia ukweli, na sisi kama viongozi ni watu ya kukuambia vile inaendelea hapa kwa ground. Kazi yetu sio kuja hapa tu ati kukupigia makofi. Kazi yako ni kukuja tu ati kukupigia makofi. Ni mzuri tunakukumbusha mahali haijafanywa. Kwa hivyo mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Mimi nataka niwashukuru sana watu wa Ol Kalou. Nataka niwashukuru sana watu ya area hii. Na jambo ya mwisho ningetaka niseme, just one last thing that I want to say. Wakati tunaaga Mheshimiwa Kiaraho, kiongozi yangu, party leader yangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, nataka nikuambie ukiwa hapa Ol Kalou ujisikie huko nyumbani. Nataka nikuambie ukiwa hapa nyumbani Ol Kalou ujisikie ukiwa nyumbani. Nataka nikueleze ukiwa hapa Ol Kalou usiwe na wasiwasi. Nataka nikueleze uliimpichiwa huko Nairobi, lakini kwa roho za watu hawa bado wewe ndio kiongozi yao. Na ninamalizia kwa kusema, kwa sababu viongozi wako hapa wengi sana, Mheshimiwa Kwenya, kwa sababu viongozi wako wengi sana. Na
John Methu, senator wa Nyandarua, bila kuficha, bila kuogopa, aliweza kumkabili William Ruto mundu kumundu. Unajua John Methu akizungumza, jua ni Rigathi Gachagua amezungumza. John Methu aliweza kumuuliza President William Ruto, barabara ambazo uliweza kusema kwamba utaunda Nyandarua zilienda wapi? John Methu akaweza kumuuliza William Ruto vizuri kabisa, ulisema utaunda maendeleo Nyandarua, yako wapi? At a time yule mbunge mwenye aliweza kumkaribisha John Methu kuzungumza, walitaka kumzimia microphone, lakini John Methu akawaambia kwamba mnaweza mkazima ila siondoki. John Methu hakuficha chochote. He embarrassed the president. Alitumia nafasi ambayo alipewa vizuri kabisa. John Methu aliunda ground kuweza kuhakikisha kwamba they reject the president William Ruto.
Tarehe mwezi wa 10 2022 ukatueleza kuwa barabara ya kutoka huko Murungaru kwenda mpaka Turasha kwenda mpaka huko Gilgil itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Unajua Mheshimiwa Rais, marafiki yako ni wale watu wanakuambia ukweli, na sisi kama viongozi ni watu ya kukuambia vile inaendelea hapa kwa ground. Kazi yetu sio kuja hapa tu ati kukupigia makofi. Kazi yako ni kukuja tu ati kukupigia makofi. Ni mzuri tunakukumbusha mahali haijafanywa. Kwa hivyo mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Mimi nataka niwashukuru sana watu wa Ol Kalou. Nataka niwashukuru sana watu ya area hii. Na jambo ya mwisho ningetaka niseme, just one last thing that I want to say. Wakati tunaaga Mheshimiwa Kiaraho, kiongozi yangu, party leader yangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, nataka nikuambie ukiwa hapa Ol Kalou ujisikie huko nyumbani. Nataka nikuambie ukiwa hapa nyumbani Ol Kalou ujisikie ukiwa nyumbani. Nataka nikueleze ukiwa hapa Ol Kalou usiwe na wasiwasi. Nataka nikueleze uliimpichiwa huko Nairobi, lakini kwa roho za watu hawa bado wewe ndio kiongozi yao. Na ninamalizia kwa kusema, kwa sababu viongozi wako hapa wengi sana, Mheshimiwa Kwenya, kwa sababu viongozi wako wengi sana, na mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Kiongozi wa wengi, kwa sababu uko hapa. Mimi namalizia, I will not even take 1 minute. Nilikuwa nataka kuambia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, hiyo maneno unatusi Rigathi Gachagua, leo wako hapa mtusi ndio tujue wewe.
Serikali ilikuwa imeleta wananchi kuja kushangilia William Ruto, kuja kushangilia viongozi wa serikali kipindi ambapo wanazungumza, lakini hao wananchi ambao waliletwa ndio walimaliza ama walimalizia kushangilia John Methu na kushangilia jina la Rigathi Gachagua lilipotajwa. There were some plans to deny John Methu nafasi ya kuzungumza, ila wakakumbuka kwamba wakimnyima nafasi ground itabadilika na ground itaharibika zaidi. Kwa hivyo they had to give John Methu nafasi ya kuzungumza. Hii inamaanisha nini, mpenzi mtazamaji? Rais William Ruto hata ajaribu kuhonga mlima vipi, wananchi bado wanamkumbuka na wanamkubali Rigathi Gachagua. The president is like forcing himself to Mount Kenya. I'm telling you the truth. Even kipindi ambapo John Methu alipomaliza kuzungumza, alimwambia Kimani Ichung'wah ajaribu kumtusi Rigathi Gachagua ndio ataona cha mtema kuni. John Methu aliweza kufinya William Ruto vibaya sana, mpaka nikaona viongozi wa serikali wameanza kuitana mkutano, wameanza kuzungumza. Let me tell you ladies and gentlemen, hii inaashiria mpenzi mtazamaji kwamba uchaguzi ujao ni uchaguzi ambao utakuwa mkali, mtifuano mkali baina ya Rigathi Gachagua and William Ruto utatokea. We all know the president has the state machinery, but hiyo haiwezi ikazuia wanamlima Kenya kureject William Ruto. Ladies and gentlemen, hii inamaanisha kwamba the ground has deserted the president. The ground has gone against the president. And this shows that the ground went away with Rigathi Gachagua the moment they impeached him. Nitawaletea mengi.